Naam, tukiangazia habari nyingine, kituo cha afya cha Nkomolo kilichopo wilaya Nkasi mkoani Rukwa kimekabidhiwa vitanda 20 vilivyotolewa na Rais John Magufuli, ikiwa ni moja ya utekelezaji wa ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015. Akikabidhi vitanda hivyo, mkuu wa wilaya Nkasi Saidi Mtanda ametoa wito kwa wakazi wa wilaya hiyo, hasa kina mama, kutumia uzazi wa mpango ili waweze kuwatunza watoto wao vizuri na kuwapatia elimu iliyo bora. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Mtanda amezungumza hayo katika kijiji cha Nkomolo wilaya Nkasi wakati akikabidhi vitanda 20 vilivyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ikiwa ni mmoja wa kutekeleza ahadi zake alizotoa katika kampeni za uchaguzi. Akikabidhi vitanda hivyo katika kituo cha afya Nkomolo, mkuu wa wilaya ya Nkasi Saidi Mtanda amesema maisha ya sasa ni lazima familia zikapewa elimu ili kuweza kuzaa watoto wanaoweza kuwamudu katika kuwahudumia.
Mpunguze sasa. Kama wewe una watoto wanne watano wanatosha. Wala usije ukawa unasema mimi nazaa tu kila mtoto anakuja na riziki yake. Sio kweli. Lazima tupeane nafasi katika uzazi ili watoto wetu wawe na afya bora, lakini pia watoto wetu waweze kukua vizuri, tuweze kuwahudumia, tuwasomeshe.
Akisoma risala kituo cha afya Nkomolo, mganga mfawidhi wa kituo Dr. Everada Sanane amebainisha changamoto zilizopo, huku mganga mkuu wa kituo hicho Daktari Matias Abiga naye akaeleza changamoto zinazowakabili kama wilaya.
Kituo kina upungufu wa baadhi ya watumishi wa kada zifuatazo: hatuna medical doctor, hatuna mfamasia, hatuna afisa ustawi wa jamii, hatuna afisa mazingira msaidizi, hatuna mtumishi wa afya ya jamii.
Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ulikuwa ni wa asilimia 85. Aidha, halmashauri ina jumla vitanda 454 ambavyo bado havikidhi mahitaji halisi ya vituo vilivyopo.
Julius Kaondo ni mkurugenzi wa halmashauri ya Nkasi pamoja na baadhi ya wabunge wa wilaya ya Nkasi wakazungumzia jitihada za rais kuondokana na umasikini.
Jambo hili si dogo. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matatizo makubwa ya vitanda kwa ajili ya kulaza wagonjwa wetu.
Kwa kweli anajali afya. Kile kitendo cha kuwakata wabunge kwanza pesa, wanywe vitafunio, wafanye nini, mimi nilimpongeza sana.
Tumuombe rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini pia ni message anatuletea sisi.
Adolf Mbata, TBC, Nkasi, Rukwa.